Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Ni siku nyingine tena ya Septemba 18 mwaka huu, I mean 2018. Ni Jumanne fulani tulivu sana. Bwana, kuna msemo mmoja unasema asiyekuwa nacho siku zote hunyang'anywa kile ambacho anacho, na aliyekuwa nacho siku zote huongezewa zaidi. Huenda msemo ukawa kweli. Iko hivi. Msanii Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wachache wa kiume kutoka hapa Afrika Mashariki wenye nyota ya kupendwa na wasichana. Sijui sababu ya kupendwa na wadada ni nini. Huenda ni labda ana muonekano au ni handsome na vitu kama hivyo, lakini ni mmoja kati ya wasanii ambao wana nyota ya kupendwa na wadada. Baada ya kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Wema Isaac Sepetu, mrembo kama Penny, na warembo wengine kadha wa kadha kama Jack Nulpa, Irene Uwoya na warembo wengine kadha wa kadha. This time around Diamond Platnumz amekumbwa na kashfa ya kutoka kimapenzi na mdada mmoja mrembo sana kutoka huko nchini Rwanda. Namzungumzia Shaddyboo. Bwana, Shaddyboo ni mdada mmoja mrembo sana kama unavyomuona kwenye skrini yako. Mashallah, Mungu amemjali, yani mzuri kweli kweli. Kama unavyojua wadada wengi wanaotoka nchini Rwanda walivyo warembo. Na hivi karibuni alikuja kuhosti show ya Biko Jibebe Challenge iliyofanyika pale Maisha Club jijini Dar es Salaam, na watu kusema kuwa alilala hotel moja na msanii Diamond Platnumz. Tumsikilize hapa Hamadi Rashid akitueleza kwa kina issue nzima ya Diamond Platnumz kutoka kimapenzi na mrembo huyo kutoka nchini Rwanda. Anamzungumzia Shaddyboo.
E bana, star Bongo Flava Diamond Platnumz na CEO wa WCB ameingia tena kwenye skendo ya kimapenzi na mrembo kutokea pale nchini Rwanda anayejulikana kama Shaddyboo. Shaddyboo. E bana, Diamond Platnumz tunakumbuka kwamba wote ameshawahi kusemekana kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mrembo huyo siku za nyuma, wakati bado yupo na baby mama wake yule yule tunamfahamu, mama fulani fulani Zari the Boss Lady, ambapo ameonekana naye kila akienda nchini Rwanda kwa ajili ya show. Amekuwa akionekana Diamond anakuwa yupo na Shaddyboo, picha za hapa na pale, kuzungumza hivyo, yani asemekana tu, lakini tetesi ni kwamba wawili hawa kuwa kwenye mahusiano. Taarifa zao zilianza mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya Shaddyboo kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuhosti ile Jibebe Challenge ya Diamond Platnumz. Na fahamu hivyo pia Shaddyboo alichochea tetesi za kuwa kwenye mahusiano na Diamond baada ya kuposti video inayomuonesha akiwa hotelini ambapo inaonekana inasemekana ni chumba kimoja ambacho alionekana pia Diamond. Yaani hawa watu walikuwa room moja mbaba, fahamu hivyo. Lakini pia Shaddyboo aliposti video kwenye mtandao wake wa Instagram iliyomuonesha akikata mauno, yani akicheza cheza baraa sana, akicheza wimbo wa Jibebe wa Diamond Platnumz, asajibebe eyo. Lakini pia fahamu, pamoja na tetesi kusambaa kuwa Diamond anafaidi penzi la mrembo huyo kutokea pale nchini Rwanda, hakuna aliyekiri wala kukataa taarifa hizo. Na hizi ni taarifa ambazo kwa sababu sisi ndo kazi yetu hii, tunafanya juu chini kuhakikisha tunakupatia vile vitu ambavyo unakuwa wa kwanza kuvifahamu, lakini baadaye watu wengi wanakuja kufahamu, wewe ushapata vionjo vyake. So hii ni issue kubwa sana, and this time Diamond anakuja na skendo hii pia. Tunakumbuka kwamba last time Ilikuwa mwezi wa 6, 7, 8 hivi I think so, akiwa kwenye interview pale Times FM na mnyama Mnyamwezi Lily Omi alithibitisha kwamba kwa sasa yuko single na mwaka huu pia anafunga ndoa. So mimi nikawa najiuliza mpaka sasa hivi Diamond anaendelea kusisitiza kwamba yuko single, yuko single na hahitaji stress sana, hahitaji mawazo na vitu kama hivyo. Nani ambaye atamuoa mwaka huu? Bado taarifa hizi zinakuja kuwa kizungumkuti. Tunasubiri sasa atamuoa nani? Watu wamezungumza sana kuhusiana na Mobetto. Mobetto huenda kaolewa na Diamond, hatuwezi kujua sasa. Maneno ya pana pale, mambo ya uganga, Diamond sikuhusishwa na nani, anamroga nani? Hivi inawezekana Mobetto pia kaolewa na Diamond? Hilo ni jambo gumu, lakini huenda likawa gumu au likawa rahisi sana kwa wawili hao. Ama inawezekana ni mchoro, kwa maana ya kiki wanatafuta kuwafumba macho watu, mwisho wa siku wapewe kadi tu kwenda kuhudhuria katika harusi nzuri zaidi. So mimi na wewe huenda tufahamu. Lakini back to the issue, sasa hivi ni hii hapa kwamba Shaddyboo tunamfahamu. Tunamfahamu vizuri na stori zake pia tunazifahamu, na amekuja Tanzania. Je, kualikwa kuwa host kwenye Jibebe Challenge ilikuwa ni sehemu tu ya kumpa kiki ama kumuonesha kuonesha kwamba anapendwa na Diamond? Aliyempa mwaliko hatuwezi kufahamu. Je, hii ni kweli? Baadaye watu watakaposikia kwamba wawili hawa ndio ambao wanafunga ndoa, watu wasishangae sana kwamba hawa watu walihusishwa muda mrefu, mbona nyinyi msishangae? Ili watu wasimshangae sana Diamond ambaye ameonekana kuwa na maamuzi magumu sana. Mimi ni watu fahamu sana what's popping between hawa watu wawili, Diamond pamoja na Shaddyboo kutokea pale nchini Rwanda. So cha msingi zaidi ni kuendelea kutuacha na maoni yako chini ya video hii.
E bwana, iko hivyo. Usiache kuacha maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, I mean Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu, yani Middle Simba.
Kwa mfano Iringa na Songea, Iringa na Sumbawanga. Lakini makao ya Sumbawanga ile ya Sumbawanga.
Eh?
Sumbawanga.
Sumbawanga ipite, yaani nasibu Sumbawanga hapo utafurahi na roho yako.
Sasa nakwambia wewe ndio unajua mikoa. Sisi salamu aje kusafiri.
Bwana, mimi nimetoka na mkonkosi, tumetoka Moshi tumeenda wapi?
Ona.
Tumetoka Dodoma tumeenda Moshi masaa mangapi? Masaa 5.
Sisi wazee Kigoma.
Achana nini njia kati. Wanyama achana. Tuseme wanyama achana.
Tunapiga mpaka tukiwa na iliyo.
Ukitoka njia ya kati nimetoka Dodoma tulia sisi tunazungumza barabara.
Sema tutoe salamu tukae tuongee zaidi.
Wewe uko Ulaya barabara, tunashamba kampeni. Kwa msana tujengi.
Bwana,
Wewe una haraka unaenda wapi?
kwanza tuweke magrupu ndio afu tunakuja kwenye kwanza magrupu.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause
Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.